Je, kama ilivyo ada, you are did know in Kiswahili TV all the way from Arusha. Bado tuko Kidimbwi Beach. Kuna playlist refu sana ya wasanii kibao ambao wanakuja kufanya show hapa. Kumbuka tu sikukuu ya Eid kutakuwa kuna tamasha kubwa sana hapa na wasanii wa Arusha, wasanii wa nje ya Arusha watakuwepo. Mmoja ya msanii ambaye yuko nje ya Arusha ambaye atakuwepo hapa ni 20%, lakini pia wasanii wakali wa Arusha watakuwepo, Jambo Squad, Magavin pamoja na playlist kibao. Lakini pia tutakuwa na Wema. Unajua ni Wema yupi? Endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho. E bana, mambo vipi?
Poa poa, mambo.
Safi. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wema Sumari.
Okay. Wewe ni msanii utakuwepo Kidimbwi Beach, sio?
Yeah, nitakuwepo.
Ni msanii wa kurapu, msanii wa kuimba, msanii wa reggae, maana unaona rasta refu sana.
Hapana, mimi ni msanii wa kuimba kwa watu ambao walinifuatilia 2018 nilikuwa top 7 ya Bongo Star Search. Nikahamishia makazi yangu Zanzibar, lakini kwa sasa hivi nipo Arusha kwa sababu Arusha ni nyumbani kabisa. Kwa hiyo najisikia nipo nyumbani. Yeah.
Okay. Kwa mitikasi za music zimekuwa ni mingi sana Arusha, Zanzibar, BSS kule ulikimbiza kinoma noma. Pia mashabiki zako umewaandalia kitu gani cha tofauti this time ndani ya Kidimbwi Beach?
Mimi niseme kwamba kuna vitu vingi vya surprise kama kwa sababu niko hapa na naimba kwenye mahoteli na pia nina kazi zangu ambazo nimerekodi na EP yangu ambayo na drop soon. Kwa hiyo I hope wata enjoy mziki mzuri kutoka kwangu, na siku ambayo nazindua EP yangu nitafanya kama tangazo na wataona kitu ambacho nimekiandaa kizuri. Yeah, ni kama surprise, vitu vingi vizuri. Yeah.
Okay, Wema, mashabiki zako walikutazama BSS kule, competition sio ndogo, ilikuwa kubwa sana. Wagusie flavor kidogo, sikukuu ya Eid wakija Kidimbwi Beach wanakutana na nini? Wema amewaandalia nini?
Yani ni malumbano, yani ni maneno, najiweka pembeni, naepuka msongamano, bora nitulie, ningoje changu na mie, Mola nijalie, haya yasinirudie.
Hatari sana. Kidimbwi Beach, moja ya msanii utakayekutana nani 20 pa. Unamwongeleaje huyu bwana? Na umeperform nyimbo yake hapa.
Wow, hiyo nyimbo naipenda sana, ni nyimbo ambayo yani siku zote inanipa yani inanimotivate. Ni nyimbo ambayo naipenda sana. Kwa hiyo najikutaga huaga naimba tu nikiwa na stress zangu, nyimbo ya 20% inanijia kichwani. Kwa hiyo ni kama surprise, nimeimba nyimbo kumbe na yeye yupo ndani ya nyumba. Wow, sijai kumuona, nilikuwa namuona kwenye TV tu.
Utakutana naye live Kidimbwi Beach sikukuu ya Eid.
Wow,
Unaongeleaje muziki wake?
Ni msanii ambaye ni mkongwe, ni msanii ambaye vijana wengi wanahiga au wameiga vitu vingi kutoka kwake, kwa sababu nyimbo zake nyingi zilikuwa zina maadili, zilikuwa zinatujenga, zinatufundisha. Yani nyimbo zake zinatupa, yani zinatuvuta, zinatupa vitu ambavyo ni vya tofauti sana, ni tofauti na muziki wa sasa hivi. Ukimsikiliza 20% wa zamani, ukimsikiliza msanii mpya, kuna vitu fulani ambavyo utavipenda sana kwenye muziki wa zamani. Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa anatupa nyimbo ambazo zinatufundisha katika jamii.
Upande wako vipi kuhusiana na muziki wa rap? Pia unaweza kurap?
Sijawahi kurap, ila napenda ila mtu akiniambia rap naweza nikarap.
Okay. Tuambie sasa mashabiki zako neno la mwisho kabisa. Wanakutazama sasa, wakaribishe waje Kidimbwi Beach, waje kushuhudia show kali kutoka kwa Wema 20%, lakini pia Jambo Squad. Hawa hapa ongea nao.
Nipende kuambia mashabiki zangu wote ambao mlikuwa mkinifuatilia Wema Sumari kipindi cha Bongo Star Search, japo sikuchukua ushindi wa kuwa namba 1, alichukua Sarafina, lakini ukiingia top 10 tayari wewe ni mshindi. Kwa hiyo mimi kwenye ile 7 ambayo nilichukua, mimi kwangu ni ushindi mkubwa. Kwa hiyo naomba Mjitokeze kwa wingi ndani ya Kidimbwi tu enjoy siku ya Idi, yani tu bang, unajua eh? Watu wa Arusha mimi nawajua bwana. Yeah, nawakaribisha sana. Karibuni.